Nadhani kuko ile wanaita epidemi ya malaria. Tuna wachezaji karibu saba wote wanagonjwa malaria. Na Ninja anagonjwa malaria, Dante malaria, Mwinyi Abdul malaria, huyu nani Mohamed Isa malaria, Saidi Makapu malaria, Paolo malaria. Wachezaji wengi wanagonjwa, tujue ni kama walikula nini, sijue. Donc mechi ya kesho nadhani itakuwa mechi kama mechi nyingine. Unajua matimu yote inacheza na Yanga ni mechi ngumu. Kesho tena itakuwa mechi ngumu. Mbeya City timu nzuri, itupatia matatizo kule tulicheza nao na tuliwina na yasho tulifanya ifali wachezaji wajitolee sana, na kesho nadhani itakuwa vizuri kufuatana na tunapumzika kabisa kipande mwa mrefu bila kucheza, ile inapatia nani wachezaji fresh air, wakuwe fresh na wale wataocheza nadhani objectif ni ile ile moja, tumalize vizuri, tupate pointi tatu sana. Wengi wazuri na wengi wenyewe kucheza mpira sawa Makambo na wenyewe kumshindia Makambo. Makambo akiondoka tutakuwa wasulika wengine wazuri sana watakuja. Okay, mwalimu mmoja wa washabiki wetu kama tuko mkipindi sasa ya kutayarisha timu itakao kuu ya mwaka kesho. Tuko na masumulizi, unaita masumulizi na wachezaji wengi. Nadhani kama mimi nasafiri tarehe 29 tunacheza mechi ya Azam. Tunacheza mechi ya Azam na usiku ule ule saa 8 mimi nakamata ndege naenda. Si tunaenda Hispania saa tarehe 31 tunaingia kikao, tunaingia kampo na national team. So, mbele ya mimi kusafiri nadhani kama tutakuwa karibu wachezaji 7 8 watakuwa walisha nani kusanya ku timu yetu ya Yanga.